Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Mohamed Jamal, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Amani Omari. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Viongozi na watendaji wa serikali watakiwa kuondoa ukiritimba swala la upatikanaji wa habari. IMF yafanya majadiliano na Tanzania kuhusu ushirikiano wa maendeleo. Na katika habari za kimataifa, RSF yasisitiza jitihada zaidi zinahitajika kuimarisha uhuru wa habari.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka viongozi na watendaji wa serikali waondoe ukiritimba kwenye suala la upatikanaji wa habari ili kuwawezesha wanahabari kupata taarifa sahihi na kufanya kazi zao kwa ufanisi. Kwa undani wa taarifa hii tuungane naye Goodluck Msola.
Majaliwa ametoa wito huo leo wakati akizungumza na wanahabari na wadau wengine kwenye maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani yaliyofanyika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma, ambapo amewataka wakuu wa taasisi waweke mazingira mazuri kwa waandishi wa habari ili kuwawezesha kuzingatia weledi na kurahisisha upatikanaji wa taarifa muhimu. Aidha, amevitaka vyombo vya habari viunde madawati maalum yatakayoratibu masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, huku akiitaka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari pamoja na ile ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kuhakikisha zinakamilisha awamu ya pili ya mpango wa taifa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Kadhalika, vyombo vya habari vinayo nafasi kubwa ya kuitangaza nchi yetu pamoja na kuijengea taswira chanya kimataifa, kama ambavyo sasa tunaona taifa letu lina taswira chanya kimataifa. Hii ni kazi yenu. Pia vyombo vya habari vimekuwa na mchango mkubwa katika kuhamasisha mipango mbalimbali ya serikali kama vile uwekezaji kwenye sekta mbalimbali, kutangaza vivutio vya utalii, na leo tunashuhudia idadi kubwa ya watalii baada ya kuwa mmetangaza sana, na kuchangia katika kuinua uchumi wa taifa letu.
Wakati huo huo, Waziri Mkuu amesema vyombo vya habari vina nafasi kubwa ya kuitangaza nchi pamoja na kujenga taswira chanya ya kimataifa, huku akiwapongeza wanahabari nchini kwa kazi wanayoifanya ya kuhabarisha umma. Awali, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari nchini Nape Nnauye amesema hali ya uhuru wa vyombo vya habari nchini imeimarika ikilinganishwa na ilivyokuwa awali.
Hali ya uhuru wa vyombo vya habari katika nchi yetu inaendelea kuimarika. Jana nilisema hapa na leo nirudie, hatujafika tunakotaka kwenda, lakini kwa hakika hatupo tulipokuwa jana. Mazingira ya jana na leo ni tofauti, na wanahabari wanakubaliana na mimi. Tulipokuwa jana na tulipo leo ni tofauti sana. Tumefika hapa kwenye maboresho haya yaliyofanyika kwa sababu ya utashi wa kisiasa wa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi nzuri ya kuhakikisha tunafika hapa tulipofika.
Mkutano huo umehudhuriwa na wadau mbalimbali akiwemo balozi wa Marekani nchini pamoja na balozi wa Uswizi, huku pia ukihudhuriwa na mwakilishi wa Umoja wa Mataifa UNESCO, ukiongozwa na kauli mbiu isemayo uandishi wa habari na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi.
Nikushukuru sana Goodluck Msola. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini imewakamata watu 16 kwa tuhuma za kujihusisha na kilimo cha dawa za kulevya aina ya bangi, huku wawili kati yao wakikutwa na silaha mbili aina ya gobore katika kijiji cha Izava, kata ya Segala, wilayani Chamwino mkoani Dodoma. Pendo Mangala ametuandalia taarifa kutoka Dodoma.
Akitoa taarifa mbele ya waandishi wa habari Mei 3 jijini Dodoma kuhusu taarifa ya operesheni ya dawa za kulevya, kamishna msaidizi kanda ya kati Dodoma Mzee Kasui amesema waliendesha operesheni hizo Aprili 24 hadi 28 mwaka huu Dodoma mjini na wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao. Sanjari na hilo, kamishna huyo amewataka wananchi kuendelea kutoa taarifa za watu wanaojihusisha na biashara ya dawa za kulevya na waandishi kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusu athari za madawa ya kulevya, huku akisema operesheni hizo ni endelevu.
Ilifanikiwa kuteketeza ekari 9.5 za mashamba ya bangi na kukamata kilogramu 156.23 za bangi pamoja na misokoto 127.
Watu 16 wamekamatwa na wanasubiri taratibu za kisheria kupelekwa mahakamani.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Teopista Mallya ameshukuru mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kutokomeza uhalifu na kutoa rai kwa wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi kwa kumiliki silaha hatarishi na badala yake kufuata sheria za nchi.
Washukuru sana hawa watu wa Tume ya Madawa ya Kulevya kwa ushirikiano ambao wameonyesha, na kama alivyosema, ushirikiano huu utaendelea kuhakikisha kwamba watu wote wanaolima, wanaosafirisha, wanaouza na wanaotumia madawa ya kulevya wanakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Na kwa Dodoma hapa tumeshaona kwamba matumizi ya bangi ni mengi, na kuna maeneo ambayo tumeshaelekezwa tutafuatilia na kukamata.
Ni taarifa yake Pendo Mangala kutoka huko Dodoma. Mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi amemtaka mkandarasi anayetekeleza mradi wa ujenzi wa soko la kisasa katika halmashauri ya mji wa Tarime linalogharimu kiasi cha shilingi bilioni 9.6 kuacha kuweka sababu zisizo na msingi zinazochelewesha mradi huo. Musa John ametuandalia taarifa.
Ujenzi wa soko katika halmashauri ya mji wa Tarime ni moja ya soko la kisasa ambalo serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 9 ili kuhakikisha wananchi na wafanyabiashara hususan katika wilaya ya Tarime na maeneo haya mpakani wanauza bidhaa zao bila changamoto yoyote. Na mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi anatembelea soko hili na kabla ya yote akapokea taarifa ya ujenzi ulipofikia hadi sasa.
Kwa sasa upo katika hatua umaliziaji na shughuli zinazoendelea kwa sasa ni upigaji wa skimming, upakaji wa rangi, ufungaji wa milango kwenye maduka, vyoo, ufungaji wa mifumo ya umeme na maji kwenye jengo kuu la soko.
Na hapa baadhi ya wananchi katika wilaya hii ya Tarime wanapongeza ujenzi wa soko hili.
Shukuru kwa kujengwa kwa soko hili kwa sababu itakuwa imesaidia wafanyakazi wengi, wafanyabiashara wengi watakuwa wamepata eneo la kazi.
Itakuwa limetupanulia mji kwa ujumla na biashara itakuwa imepanuka. Sasa tumeshabanana kwa sababu ikifunguliwa itakuwa tumepata nini, unafuu mji umepanuka.
Kisha mara baada ya taarifa akatoa kauli ya serikali huku akionya wakandarasi kuacha kutengeneza sababu zisizo na msingi ili kuchelewesha miradi wanayopewa.
Lakini tusitafute visababu ambavyo havina mashiko vya kujustify kuchelewesha miradi au kuchelewa kutekeleza majukumu yetu. Sijui tunafahamiana.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi ametembelea na kukagua ujenzi wa barabara ya Tarime Nyamwaga inayounganisha hadi wilaya ya Serengeti.
Taarifa yake Musa John. Wakunga na wahudumu wa afya wametakiwa kufanya kazi kwa weledi, uzalendo, kwa kuzingatia miiko ya kazi bila kujali maslahi binafsi, kwani kufanya hivyo watakuwa wanaokoa maisha ya wananchi na kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi. Taarifa na Recho Chache na somwa na Nancy Ibrahim.
Rai hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkuu wa mkoa huo Albert Chalamila wakati wa uzinduzi wa mradi wa kuimarisha huduma za ukunga katika mikoa ya Dar es Salaam na Shinyanga, ambapo amezitaka halmashauri zitakazofikiwa na mradi huo kusimamia kikamilifu rasilimali zitakazopatikana.
Tumeshuhudia kupungua kwa vifo vya kina mama wajawazito kutoka 556 kwa vizazi hai 100,000 kwa mwaka 2016 hadi kufikia 104 kwa vizazi hai 100,000 mwaka 2022. Kwa unaweza kuona kwamba tume reverse back, kwa maana kwamba katika kupunguza hivi vifo. Sasa hiyo research ambayo ninyi pia mmeifanya, nadhani pia mna aim kupunguza zaidi, na pengine tuje tufikie mahali ambapo panakuwa ni free kabisa.
Awali akizungumzia mradi huo, meneja wa programu ya afya ya uzazi wa mama na mtoto kutoka UNFPA Felista Bwana amesema mradi umelenga kuboresha mazingira ya ufanyaji kazi kwa wakunga na utagharimu takriban shilingi bilioni 22, ambapo utafikia wanawake takriban 1,070,000.
Asilimia zaidi ya 90 ya vifo vya mama na mtoto vinatokea katika mahospitali. Inamaanisha nini? Kuna tatizo zaidi kwetu sisi wenyewe kama wataalamu wa afya. Na Wizara ya Afya wakaenda zaidi kufanya analysis kwamba katika hiyo asilimia 90 ni nini hasa kinachosababisha. Ikaonekana kwa asilimia kama 76 Wataalamu wa afya hawana ujuzi wa kutosha. Kwa hiyo tayari kabisa unaona kwamba kuna uhitaji wa kufanya intervention katika swala zima la nini, la elimu. Kwa hiyo ndio maana hii project ilianzishwa.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha ushirikiano kutoka ubalozi wa Canada nchini Tanzania, Helen Fitch, amesisitiza kuwa wataendelea kushirikiana kwa karibu na serikali ili kuondoa changamoto zilizopo katika sekta ya afya hususan kwa mama na mtoto.
Taarifa yake Rachel Chacha imesomwa hapa studio na Nancy Ibrahim. Mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa amewataka madiwani wa halmashauri ya mji wa Njombe kuhimiza na kuhamasisha wananchi kujitokeza kupeleka watoto wao wa kike kupata chanjo ya mlango wa kizazi, kwani mwitikio ni mdogo. Taarifa na Ibrahim Lele.
Chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi inayotolewa kwa watoto wa kike wenye umri wa miaka 9 hadi miaka 14 imekuwa na mwitikio mdogo kwa wakazi wa mji wa Njombe, hali inayomsukuma mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Gwakisa Kasongwa kuongeza msisitizo kwa madiwani katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri hiyo.
Tumekuwa na chanjo ya kansa ya kizazi ambapo tumeshaanza kuitoa hii chanjo, na kwenye maeneo mengine bado mwitikio ni mdogo. Kwa kuwa waheshimiwa madiwani mko hapa, ninaomba sana mkahimize jambo hili ili liweze kuwa na mafanikio huko kwenye kata zenu.
Nje ya kikao hicho, madiwani wamekiri ugumu wa zoezi hilo wakiahidi kufanyia kazi.
Watu wanajenga uoga, halafu kuna watu ambao wanawadanganya, hawatoi hali halisi, na ndio maana mtu anaona kwamba hapana, mtoto wangu akienda kuchanjwa hiyo chanjo itakuwa sio nzuri. Kwa mimi najua ni uoga tu, hakuna kitu kingine.
Naona kwamba tatizo lipo, na kwa kuwa tatizo lipo, cha maana hapa ni elimu. Elimu ya makundi rika, elimu ya makundi maalum kama wanawake kwa wanawake, kama watoto, kama ni vijana.
Wakazi wa mji huu wamesema utamaduni ni miongoni mwa sababu, huku wakiomba elimu zaidi itolewe.
Elimu itolewe zaidi kuanzia mashuleni, tuanze huku mashuleni na tueleze dalili zinakuwaje ili watu wawe tayari kwa ajili ya kwenda kupima na madhara yake yakoje, kwa sababu tukiacha likisha kuwa chronic, maana ndio tunaona kabisa kwamba watu wanaenda kupoteza maisha.
Mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Njombe Dr. Jabiri Juma naye amekiri kuwepo kwa baadhi ya wazazi kuwaficha watoto wao ili waepukane na chanjo hiyo.
Na tulivyofuatilia na tumewapata baadhi ya watoto ambao hawakufika shule kipindi cha zoezi. Walivyojua zoezi lilikuwa mwisho 28, lakini tulivyoendelea jana na leo tulivyoenda mashuleni tuliwapata watoto ambao hawakwenda shule kipindi kile ambacho kilikuwa zoezi la chanjo, nao tumewachanja. Kwa halmashauri ya mji wa Njombe tulikuwa na target au idadi ya watoto ambao watakao kuchanjwa 13,109, lakini so far mpaka jana tumechanja watoto 11,604 ambao sawa na asilimia 89.
Mbali ya suala hilo, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe Erasto Mpete amezungumzia suala la makusanyo ya mapato na matumizi katika halmashauri ya mji wa Njombe.
Hali ya makusanyo ni ya wastani, ambapo hadi kufikia mwezi Machi 2024 halmashauri imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 4.7 kati ya bilioni 6.4.
Ni taarifa yake Ibrahim Lele. Halmashauri ya jiji la Mbeya wametengeneza sheria ndogo kupitia sheria ya lishe ili wazazi waweze kuchangia chakula mashuleni kwa lengo la kuwajengea afya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari ili waweze kupata ufaulu mzuri katika masomo yao. Taarifa na Daniel Smelta kutoka jijini Mbeya.
Akizungumza katika kongamano la kuimarisha ufaulu na ustawi wa wanafunzi mashuleni kupitia lishe toshelevu, mkuu wa wilaya ya Mbeya Beno Malisa akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera amesema kuwa kuanzia sasa kila mzazi awajibike kuchangia chakula ili mtoto apate lishe bora.
Lishe kwa watoto wetu sio swala tena la utani utani. Mimi sasa kila siku ya ibada tutasikia wazazi au waumini wakihimizwa kuchangia swala la chakula mashuleni ili watoto wao wale. Isibakie swala la mwenyekiti wa mtaa.
Naye afisa elimu wa jiji la Mbeya Itika Mlagalila amesema tafiti inaonyesha mtoto akikosa lishe anaweza kuchukia hata masomo hasa yale ya sayansi. Kwa upande wake Judith Serapioni kutoka shirika la Helvetas ameongeza kuwa wamekuwa na vikao mbalimbali na wazazi kwenye kata mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha swala la chakula mashuleni.
Tafiti zinaonyesha watoto hawa wanaanza kuchukia masomo ya science. Na sote tunafahamu tuko kwenye ulimwengu wa science. Na ni watu wenye science ndio wenye soko kubwa zaidi tunapoendelea na safari ya maisha. Kwa hiyo sasa mtoto anaanza kuchukia nini?
Anachukia masomo ya sayansi. Halafu baadaye anajifundisha utoro, kwa sababu sasa kachukia shule, anajifundisha utoro. Raia kimsingi, eneo linalochangia mojawapo ni poor care system, ikiwemo lishe.
Tumeimarisha klabu za lishe kwa kudili na hao walimu, kwa sababu tunajua hao walimu wanapoenda shuleni wao ndio wanaenda kuwafundisha wanafunzi na kuweka msisitizo na kusimamia swala zima la upandaji wa mboga mboga na kutoa elimu kwa wanafunzi, na wanafunzi wale wanaifikisha hiyo elimu nyumbani kwao na kwenye jamii nzima. Lakini pia tumekuwa na vikao na wazazi kwenye kata mbalimbali kwenye jiji la Mbeya, na tunatarajia kufikia kata zote 36 kwa ajili ya kuhamasisha swala zima la uchangiaji wa chakula shuleni, kwa sababu tunajua wazazi wakichangia itakuwa endelevu. Wale ni watoto wao wako shuleni, kwa hiyo tunawahamasisha waendelee kuchangia ili watoto wapate chakula shuleni, waweze kujifunza vizuri na waweze kuimarisha lishe zao.
Pamoja na hayo, kaimu afisa elimu Betha Gerard ameongeza kuwa kongamano hilo litaenda kuleta matokeo chanya pale mtoto anapopata chakula shuleni, umakini unaongezeka zaidi na hivyo ufaulu utakuwa mzuri.
Na hili kongamano lililofanyika hivi leo litaenda kuleta matokeo chanya katika swala la upatikanaji wa chakula katika shule zetu za msingi na sekondari za serikali. Uwiano kati ya upatikanaji wa chakula na ufaulu katika shule, tunasema wazi kwamba mtoto anapopata chakula kwa wakati akiwa shuleni na concentration au umakini katika ujifunzaji unaongezeka. Mwisho wa siku tunasema wazi kwamba tutakapompima katika masuala ya mitihani atafanya vizuri kwa sababu alikuwa na utulivu darasani baada ya kupata chakula.
Nikushukuru sana Daniel Smelta kwa taarifa hiyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi bilioni 5 kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya barabara ya mkoa wa Lindi ambayo ina urefu wa kilomita 1289 kufuatia kuharibiwa na mvua za El Nino zinazoendelea kunyesha. Goodluck Msola ametuandalia taarifa kutoka jijini Dar es Salaam.
Akizungumza wakati wa ukaguzi na ukarabati wa ujenzi wa miundombinu ya barabara mkoani Lindi, meneja wa wakala barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Lindi Emily Zengo amesema fedha hizo zimetolewa na kazi ya kurekebisha miundombinu hiyo inaendelea, hali iliyochangia baadhi ya barabara kuanza kufanya kazi ikiwemo barabara inayounganisha mkoa wa Lindi, Pwani na Dar es Salaam.
Mpaka sasa mkoa wetu wa Lindi umepokea shilingi bilioni 5 kwa ajili ya kushughulikia maafa ambayo yameletwa na mvua za El Nino. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru sana kwa sababu bila fedha hizo hali ya barabara zetu za Lindi ingekuwa mbaya sana. Lakini tunamshukuru na sisi kama watendaji wake tumefanya kazi kubwa ambayo imepelekea barabara hizi kufunguka na barabara hizi kuendelea kupitika.
Kwa upande wake, msimamizi wa kitengo cha matengenezo mkoa wa Lindi, Mhandisi Robert Mosa, amezitaja baadhi ya barabara zilizoathiriwa na mvua zinazoendelea kunyesha, huku akizitaja barabara hizo zinazoendelea na matengenezo kuwa ni Kilwa Masoko kuelekea Nangurukuru hadi Liwale na barabara ya Nachingwea hadi Kilwa Matondo pamoja na ile barabara ya Tingi kwenda Kipatimo. Naye mhandisi Roman Mbukini kutoka mkoa wa Lindi ameeleza changamoto zinazosababisha matengenezo hayo kukawia ikiwemo uwepo wa maji mengi, huku akiainisha kuwa tayari wameshazifanyia kazi changamoto hizo na kazi ya kurekebisha miundombinu hiyo inaendelea.
Hii sehemu tulipo hapa panaitwa Mnimbira. Mnimbira hapa maji kidogo yalileta athari kwa maana ya tuta la barabara kidogo kulitokea na maji yale ya chini, ile water table kidogo ilikuwa juu, kwa hiyo ikasababisha barabara kubonyea. Kwa hiyo baada ya barabara kubonyea tulikata tukaweka mawe na kusababisha barabara iweze kupitika vizuri. Na kwa sasa hivi ambapo mvua ziko ukingoni, tunategemea kufanya matengenezo makubwa zaidi kwa ajili ili swala lisiweze kujirudia tena.
Ni taarifa yake Goodluck Msola. Imeelezwa kuwa ukosefu wa elimu ya fedha kwa wafanyakazi wanaostaafu na waliostaafu imekuwa chanzo cha upotevu wa pensheni, hali inayochangia baadhi yao kuyumba kiuchumi. Taarifa ya Goodluck Msola inasomwa na Nancy Ibrahim.
Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa akaunti ya wastaafu kutoka Benki ya Taifa ya Biashara nchini, ambapo kupitia kwa mkurugenzi wa wateja wadogo hiyo Ibariki Masuke amesema kutokana na changamoto hiyo, Benki ya Taifa ya Biashara kwa kushirikiana na mifuko ya hifadhi ya jamii Wameamua kuanzisha programu ya mafunzo ya elimu ya fedha kwa makundi ya wastaafu na wanaotarajia kustaafu ili kuwawezesha kupata elimu ya namna ya kutunza fedha.
Ili kwa waliostaafu inawahusu, lakini na wale ambao wanatarajiwa kustaafu. Hii kwa maana kwamba sisi wote wafanyakazi ni watarajiwa kustaafu. Kwa hiyo tunatoa mafunzo ya elimu ya pesa. Tunatoa mafunzo kwa kushirikiana na mashirika ya hifadhi za jamii, lakini vile vile tutakuwa na mafunzo kwa makundi makundi ya wastaafu, kwamba tutakuwa tunaitisha semina, tunaendesha ili kuwa equip na financial literacy, ili watakapokuwa wamestaafu kama hawajastaafu basi waweze kutumia ile pesa zao vizuri.
Aidha, Ibariki amesema licha ya elimu ya fedha pia wastaafu watakaofungua akaunti maalumu za wastaafu ambazo hazina makato watapata faida sanjari na mkopo hadi shilingi milioni 300 kwa miaka 9 ili kuwainua kiuchumi. Naye Neema Maboje, meneja mauzo na biashara kutoka Benki ya Taifa ya Biashara, amesema vigezo vitakavyotumika kwa wastaafu ni umri ambao ni kuanzia miaka 55 hadi 80, huku akitakiwa kuwa na vitambulisho vya taifa ili kupata mkopo huo.
Tuna makundi mawili, mtu ambaye amekwisha staafu lakini mstaafu mtarajiwa, kwa yule ambaye kuanzia umri wa miaka 55 mpaka 60. Kwa hiyo kama ni mstaafu mtarajiwa, ukija NBC utakuja na kitambulisho chako cha NIDA au chochote ambacho kinatambulika katika kufungua account. Utafungua account yako, then utaanza kupata au kuenjoy hizo benefits ambazo ziko kwenye account ya mstaafu. Lakini vile vile ukishaanza kutumia hiyo account utakuwa pia uko eligible kupata mikopo.
Taarifa yake Goodluck Msola imesomwa hapa studio na Nancy Ibrahim. Wafanyabiashara wadogo nchini maarufu machinga wametakiwa kufanya kazi zao kwenye maeneo rasmi na kuondoka barabarani ili waweze kunufaika na vitambulisho vya kielektronic vinavyotarajia kuanza kutolewa na serikali, kwani vitambulisho hivyo vimetolewa kwa wale walio kwenye maeneo rasmi. Taarifa na Mrisho Mapeo.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati kamati kuu ya shirikisho la wamachinga nchini ilipokuwa ikitangaza kuongeza idadi ya wajumbe wa kamati kuu ya shirikisho hilo kutoka wajumbe 7 hadi kufikia wajumbe 14, mwenyekiti wa shirikisho la Umoja wa Wamachinga Tanzania Elias Matondo Masanja amesema lengo ni kuongeza ufanisi wa shughuli zao, hivyo ni muhimu wawe kwenye maeneo rasmi. Aidha, Masanja ametumia nafasi hiyo kuwataka wafanyabiashara wadogo kutambua kuwa mwaka huu wa 2024 kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, hivyo amewataka wafanyabiashara wadogo kushiriki kupiga kura, na kwa wale wenye uwezo wa kugombea wasiache kutumia haki yao ya kikatiba muda ukifika.
Watakapopata vitambulisho ni wale wa kwenye maeneo rasmi, na ukipata kitambulisho kina fursa yake.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa shirikisho la Umoja wa Wamachinga Tanzania Venatus Magayane, wakati akizungumzia ongezeko la wajumbe, amesema kamati kuu ilikaa na kubaini kuwa ili kuimarisha shughuli za wamachinga nchini ni muhimu wajumbe kuongezeka, hasa ukizingatia Watanzania wengi wanahitaji kutumia bidhaa zinazouzwa na wamachinga, huku akitoa orodha hiyo ya wajumbe. Aidha, Magayane amesema kamati kuu ya wamachinga pia imejaza nafasi ya naibu katibu mkuu wa shirikisho hilo kuwa ni Christian Msumari aliyepo makao makuu Dodoma.
Idadi ya wajumbe wa kamati jumla imekuwa wajumbe 14. Wajumbe wa kamati kuu kwa ujumla, kwa kuwataja majina, nitaomba niwataje wale waliokuwepo mwanzo. Waliokuwepo mwanzo awali ni Amina Njoka, ni mjumbe wa kamati kuu kutoka Arusha. Charles Waitala ni mjumbe wa kamati kuu kutoka Mara. Fatuma Atibu ni mjumbe wa kamati kuu kutoka Tanga. Michael Ernest ni mjumbe wa kamati kuu kutoka Katavi. Ramazani Mtumba ni mjumbe wa kamati kuu ya Shiuma kutoka Mtwara. Jerry Mwatebera ni mjumbe wa kamati kuu ya Shiuma toka Mbeya. Philemon Mariga ni mjumbe wa kamati kuu wa Shiuma kutoka Pwani. Hao ndio walikuwepo mwanzo.
Ni taarifa yake Mrisho Mapeo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari na mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
IMF yafanya majadiliano na Tanzania kuhusu ushirikiano wa maendeleo.